Baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii Mwanva wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameuelezea Mpango wa Elimu Haina Mwisho unaoendeshwa na shirika lisilokuwa la kiserikali KTO kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu kuwa mkombozi wa kuwezesha wanawake kutimiza ndoto zao kimaisha kupitia elimu. Elimu Haina Mwisho ni program inayotoa ufadhili wa masomo kwa wasichana walioshindwa kuendelea na masomo aidha kwa kupata ujauzito wakiwa shuleni au kukwamishwa na ugumu wa maisha na changamoto nyingine. Simamia TV imezungumza na baadhi ya wasichana wanaoendelea na masomo katika chuo hicho ambao wanaeleza changamoto zilizopelekea kukatisha masomo kabla ya kufadhiliwa na shirika la Karibu Tanzania Organization kwa kifupi KTO.
Naitwa Goodlove Dominic Njako, nasoma Chuo cha Maendeleo ya Mwanva QT. Nilipata ujauzito nikiwa sekondari mwaka 2016 nilipokuwa form 2. Namshukuru Mungu kuja hapa nanufaika kwa vile nimeshaanza kusoma na natarajia kufika mbali. Kwa vile nilivyokuwa nyumbani nilikuwa nishakata tamaa na nilikuwa nasema yani hapo mimi sitosoma tena. Lakini sasa hivi wale wafadhili naweza kuwashukuru kwa vile nimerudi shule na ndoto zangu zimerudi tena na uhakika kwamba ndoto zangu zitatimia.
Naitwa Felista Matias. Ninasoma Chuo cha Maendeleo Mwanva FDC. Kilichonisababisha nikaacha masomo, niliugua. Niliugua kwa muda mrefu kipindi cha miaka 3 hivi. Ndio maana nikachelewa kuendelea na masomo yangu. Matarajio yangu baada ya kuhitimu na haya masomo, natarajia kuendelea na masomo ya yani elimu ya juu form 5, form 6 mpaka chuo kikuu. Na nategemea kutimiza ndoto yangu ya kuwa mwanasheria.
Naitwa Paulina Mkonongo, nasoma chuo cha FDC Mwanva.
Tunasaidiwa, tunalala, tunakula. Ni shukrani za dhati kabisa, kwa sababu kwa upande mwingine amekosa, wala hajawahi kupata taarifa, wala kufika hapa hajawahi, hajui kwamba anasaidiwa kivipi. Kwa ushauri wangu mimi, kwa wale ambao labda wamekata tamaa au labda hapo nyumbani, nafasi zipo na washauri. Kwa sababu gani? Sasa hivi mtoto wa kike bila kuwa na elimu, bila kuwa na cheti, bila kuwa na kazi yake yeye mwenyewe, hata kama akiwa ameolewa, hana faida yoyote, kwa sababu wanaume sasa hivi ndio wanategemea nini? Mwanamke awe na nini? Awe na kazi yake, wanasaidiana katika maisha. Kwa hiyo labda mtu yupo kwa mijingisho, labda yupo kwenye umeme, mwingine labda ni mwalimu wapi, wameoana, basi wanafanyaje? Wanaanza kusafisha nini maisha. Kwa hiyo mimi shukrani zangu mimi ni kwamba wale ambao wametufadhili, hatujajua ni kwa upendo gani au ni shirika labda walioamua nini, sijajua. Ila kwa sababu tumepata nafasi, tunashukuru kwa sababu tumeweza kupata masomo, ujuzi tunao, tunaendelea kupata zaidi, na subiri tufanye mitihani, na tunaamini kabisa ambao tuko hapa lazima tuwe na cheti na tutaendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Elizabeth Michael Majula, ni mwanachuo wa FDC Mwanva, nasoma masomo ya QT. Chanzo cha kutoendelea na elimu yangu mimi, nilibeba mimba nikiwa form 4 mwaka 2018. Nilikaa nyumbani mwaka mmoja, lakini mwaka huu nilikuja kuanza tena ili kupata cheti. Nafasi bado zipo na pia tunanufaika sana katika hili shirika. Tunanufaika vitu vingi na pia tunafurahi kwa katika hili shirika. Kwa nafasi bado zipo nyingi sana. Karibuni kwa walioacha shule kwa mazingira matata, labda kubeba mimba, wazazi wako kufariki, nafasi zipo nyingi sana. Na pia kuna matunda mazuri ambayo yanaonekana katika hili shirika. Tutaendelea kusoma na mpaka tutakapofikisha ndoto zetu. Kwa mfano mimi napenda kuwa mwandishi wa habari. Kwa hiyo natumaini nitasoma mpaka chuo kikuu na nitakuwa mwandishi wa habari mkubwa tu.
Mhandisi Gaspar Chiwalanga ni mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Mwanva Kahama, ambaye anawahamasisha wasichana walioacha masomo kutokana na changamoto mbalimbali kuchangamkia fursa hiyo ili kuwezeshwa kusoma, kupata vyeti vitakavyowawezesha kuendelea mbele ili kutimiza ndoto zao.
Wale mabinti ambao kimsingi wameacha shule kwa sababu either matatizo ya ujauzito au mazingira magumu, iko ndio it's a primary criteria ya hii program. Kwa hiyo sio kwamba umeenda umefeli, yani kwamba mazingira yanakuruhusu kuendelea lakini ukashindwa kuendelea kwa sababu umefeli uje hapa. Hapana, hapa kwamba umeshindwa kuendelea kutokana na haya matatizo ambayo tunaita matatizo ya kijamii tu, kwamba umeshindwa kulipa ada, Umepata matatizo hayo ya ujauzito. Hiyo ndio kigezo kikubwa kabisa cha kuwapokea hao mabinti.